Naam, mtazamaji, kwa mara nyingine natumai mzima popote ulipo, karibu tena katika YouTube channel yetu. Taarifa mpya inayozidi kugonga vichwa vya habari leo hii ni kuhusiana na kile ambacho Mheshimiwa Murkomen aliweza kwenda kukifanya kwake Mheshimiwa George Natembeya. Mtazamaji, amini usiamini, hivi sasa uongozi wa serikali Kenya Kwanza unaozidi kuongozwa naye Mheshimiwa Rais William Ruto uko mbioni kumtafuta naibu wa rais mpya. Je, mtazamaji, ni kipi kimeweza kumkumba Mheshimiwa Kithure Kindiki ambaye hivi sasa uongozi wa serikali Kenya Kwanza hauna imani naye tena kwa mara nyingine? Ijapokuwa nafasi hii ya unaibu wa rais umekuwa na kipindi kigumu katika taifa hili la Kenya. Kilichoweza kumkuta Mheshimiwa Rigathi Gachagua sote tunakifahamu, na hivi sasa tukio lililoweza kumkuta Mheshimiwa Rigathi Gachagua lipo karibu kumkuta Mheshimiwa Kithure Kindiki. Mtazamaji, amini usiamini, imeweza kubainika kwamba siku ya jana Mheshimiwa CS Murkomen kuelekea kwake Mheshimiwa George Natembeya kwake aliweza kuandamana na viongozi wengine wakuu katika serikali Kenya Kwanza, ni kutokana na wao kutaka kumjibu Mheshimiwa George Natembeya nafasi za juu ambazo amekuwa akiziomba katika rali ambayo amekuwa akifanya yeye pamoja na Mheshimiwa Fred Matiang'i, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ipo huru na kwa wakati wote ule, iwapo angependa kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, basi moja kwa moja ataweza kuwa naibu wa rais. Ila mtazamaji wangu, tumeweza kugundua ya kwamba idadi kubwa watazamaji mnaozidi kutazama video zetu katika YouTube channel hii bado hamjaweza kusubscribe. Hivyo basi moja kwa moja ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja wewe hapo uweze kufanya jambo la ungwana kabisa kwa kubonyeza alama ya like pamoja na maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii.
Mheshimiwa George Natembeya, Gavana wa Trans Nzoia. Alafu Harambee! Harambee!
Naam, mtazamaji, habari nyingi zimeweza kusambazwa katika mitandao ya kijamii zikizungumzia Mheshimiwa Rais William Ruto kuwa tayari kutoa kiasi cha pesa takriban bilioni 4.5 ili Mheshimiwa George Natembeya aweze kuwa naibu wa rais mpya katika serikali Kenya Kwanza. Sasa mtazamaji wangu, amini usiamini, Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kumchukua Mheshimiwa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais, ila jambo hili liliweza kupangwa kuwa kwa muda ili Mheshimiwa Rais William Ruto afanikishe alichokuwa anataka, na hivi sasa baada ya kufanikisha, kuna mambo ambayo pia Mheshimiwa Rais William Ruto angependa kufanikisha, na iwapo hamuhitaji Mheshimiwa Kithure Kindiki, ndipo ambapo moja kwa moja ameweza kumkimbilia Mheshimiwa George Natembeya. Sasa mtazamaji, hivi sasa ukiangalia upinzani, kuna viongozi ambao wapo na usemi wa juu. Iwapo utaweza kuwataja kwa majina, hutaweza kumtaja Mheshimiwa George Natembeya ambaye ameweza kufahamisha watu wake ama wafuasi wake kwamba hivi sasa ni wakati mwafaka kiongozi wa ngazi za juu kutoka katika eneo la Luhya. Sasa mtazamaji, amini usiamini, kauli hii ina uzito mkubwa hasa kutokana na kampeni ambazo Mheshimiwa Rais William Ruto anazidi kuziona, jinsi gani ambavyo Mheshimiwa George Natembeya yupo na usemi mkubwa, na ndipo ambapo aliweza kusii viongozi kama Gilbert Masengeli pamoja na Mheshimiwa CS Murkomen waweze kwenda kujiunga naye. Sasa kuna nafasi mbili ambazo zitaweza kukabidhiwa viongozi kutoka eneo lake Mheshimiwa George Natembeya, iwapo tu ataweza kukubali ya kwamba aweze kuwa naibu wa rais katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza hadi mwaka 2022. Mtazamaji, kuna sababu nyingi ambazo Mheshimiwa Rais William Ruto angeweza kumhitaji Mheshimiwa George Natembeya. Kwanza, Angependa kulemaza upinzani. Sote tunafahamu kwamba hivi sasa ushirikiano wake Fred Matiang'i, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa George Natembeya, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mtazamaji, viongozi hawa wanne ni viongozi ambao wameweza kutoka maeneo tofauti tofauti na wote wako na ajenda moja, kumtoa Mheshimiwa Rais William Ruto mamlakani. Na mtazamaji wangu, kwa makini kabisa, hapa ndipo ambapo utaweza kufahamu maneno ambayo Mheshimiwa Rigathi Gachagua amekuwa akiyarejelea siku baada ya siku, ya kwamba jambo la kwanza ambalo Mheshimiwa Rais William Ruto anazidi kulihitaji dhidi ya upinzani ni ili waweze kukosana na viongozi walioko upinzani, baadhi yao kujiunga na Rais William Ruto. Na ndipo ambapo hata hivi karibuni tumeweza kushuhudia habari na headlines kadhaa ambazo zimeweza kusambazwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii ya kwamba Rais William Ruto yupo tayari kutoa pesa zozote zile ili aweze kushirikiana naye Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na mtazamaji, iwapo hilo lingeweza kufanyika, muungano wa upinzani ungeweza kusambaratika, pia kura walizokuwa waweze kupata zingeweza kugawanyika. Ila Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aliweza kuweka hadharani ya kwamba yeye hayuko tayari kujiunga naye Rais William Ruto, na hata hakuweza kujibu ombi lililokuwa likiombwa na wafuasi wake Mheshimiwa Rais William Ruto, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aweze kuwa katika serikali hii ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, na vipi kuhusiana na Mheshimiwa Kithure Kindiki? Naamini kutokana na wewe, iwapo umeweza kutazama video zetu za mapema wiki jana na mapema wiki hii, tumekuwa tukizungumzia jambo ambalo Mheshimiwa Kithure Kindiki litaweza kumpata. Mtazamaji, hivi sasa katika eneo la Mlima Kenya, ukiniambia ama ukitaja majina ya viongozi wanaozidi kuchangamsha eneo hilo la Mlima Kenya kwa siasa za mwaka 2027, mtazamaji, amini usiamini, jina lake Mheshimiwa Kithure Kindiki ni vigumu kuwa pia katika top 3. Na mtazamaji, amini usiamini, Mheshimiwa Rais William Ruto anazifahamu siasa za taifa hili la Kenya, anafahamu kura anazozidi kuzihitaji kutoka Mlima Kenya, ijapokuwa ameweza kupoteza imani kubwa katika eneo hilo la Mlima Kenya. Hivyo basi, katika Mheshimiwa Rais William Ruto anachozidi kukipanga, mwaka 2022 alitegemea sana eneo la Mlima Kenya kwa kumtumia Mheshimiwa Rigathi Gachagua kumuitia ama kumvutia idadi kubwa ya kura. Anafahamu kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2027 eneo aliloweza kulitumia la Mlima Kenya kuna idadi ya kura zitaweza kupungua. Je, kutokana na kura hizo kupungua, ni eneo gani ataweza kulivuta ili kura zilizopotea eneo la Mlima Kenya ataweza kuzilipa kwa eneo lingine ambalo halikuweza kumpa kura nyingi? Na ndipo ambapo sote tunazidi kushuhudia Rais William Ruto katika eneo la Luo Nyanza, iwapo kutakuwa na ushirikiano naye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, basi ataweza kumtumia Gladys Wanga. Na katika eneo lake Mheshimiwa George Natembeya, iwapo Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula hakutakuwa na maelewano mazuri, basi ataweza kumtumia Mheshimiwa George Natembeya, ambaye hivi sasa ukilinganisha Mheshimiwa George Natembeya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, kati ya viongozi hawa watatu, kiongozi ambaye yupo na usemi mkubwa moja kwa moja ni Mheshimiwa George Natembeya, na ndipo ambapo Mheshimiwa Rais William Ruto yupo tayari kufanya lolote lile kumpata Mheshimiwa George Natembeya. Sasa mtazamaji wangu, siasa ni kama mchezo wa kandanda ama football. Kila sama kuna usajili mpya, na kila usajili utaangalia katika kikosi chako, iwapo ni striker, mshambulizi, ama ni defender, ama ni goalkeeper, ni nani ambaye hayuko strong, na ni lazima uweze kumbadilisha ili kikosi chako kiweze kuwa strong kwa ajili ya season iweze kuanza ama kwa ajili ya kushindana katika ngazi za juu. Na Mheshimiwa Rais William Ruto hili analifahamu, na ndipo ambapo ameweza kugundua ya kwamba Hivi sasa ataweza kufanya lolote lile ili aweze kumsajili Mheshimiwa George Natembeya kujiunga naye. Sasa sisi hapa hatujui iwapo Mheshimiwa George Natembeya aliweza kukubali ombi lake Rais William Ruto ambalo liliweza kupelekwa naye Mheshimiwa Gilbert Masengeli pamoja na Mheshimiwa CS Murkomen. Mtazamaji, ni vyema iwapo wewe hapo utatuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Vile vile ni vyema iwapo utaweza kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.